Wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kulikuwa huduma mbovu, si ndio? Majengo mabovu, hakuna vipimo, yani vifaa, teknolojia za kutibu watu ili ujue kiugonjwa gani anaumwa havipo, si ndio jamani? Havipo. Lakini rais wetu amefanya kazi hizo zote tatu. Leo asilimia 97 ya teknolojia tunazofuata Ulaya sasa hivi ziko Tanzania. Asilimia 97 ya utaalamu tuliokuwa tunafuata Ulaya na India sasa hivi upo Tanzania. Maana yake tumepunguza rufaa nje kwa asilimia 97. Watu wanaopelekwa sasa nje ni asilimia 3 tu kukilinganisha na alivyoikuta Dr. Samia. Si amefanya kazi kubwa kabisa, si ndio? Lakini tukaja kukuta kwamba pamoja na haya yote aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, bado kuna shida kwenye eneo la kulipia. Yaani mtu kweli Rais Samia ameleta vifaa tiba vizuri, ameleta hospitali nzuri, lakini inapofika kulipa, hata sasa hivi nimetoka hapa nje nimemuita Jumajani ndani, kuna mtu huko KCMC anadaiwa milioni sijui ngapi, inatakiwa ameshindwa kulipa, amezuiliwa mtoto. Leo tumetoka hapa kuna mwingine anadaiwa milioni 9. Kwa hiyo kumbe umeona teknolojia ipo, tiba iko Tanzania, una haja kufuata India, lakini uwezo wa kulipia hakuna. Kwa hiyo tumesema kuna issue ya kulipia. Kwa hiyo tunapambana, ndio maana tumekuja na bima ya afya kwa wote, ili kila mtu awe na kadi yake ya nini. Lakini rais wetu ameshatupa bilioni 149.7 kwa ajili ya kulipia wale wasiojiweza.